BMG, pamoja daima.
Kwa majina naitwa Halima Lutavi, ni afisa mfawidhi wa LATRA mkoa wa Mwanza. LATRA ni mamlaka inayodhibiti usafiri ardhini. Hiyo ni kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza tunasema ni Land Transport Regulatory Authority. Iko katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara. Kwa hiyo hatuoperate kikanda kama wengi wanavyofahamu. Kwa mimi ni mfawidhi wa mkoa wa Mwanza, kuna mfawidhi wa mkoa wa Simiyu, kuna mfawidhi wa mkoa wa Mara, Kagera, Geita na kadhalika. Katika mkoa wa Mwanza tuna shughuli nyingi kama LATRA tunazifanya ambazo ni kudhibiti vyombo vya usafiri vinavyobeba ima mizigo ama abiria. Tunasema tunadhibiti vyombo kama pikipiki za magurudumu mawili kwa maana kubeba abiria, tuna bajaji za abiria, tuna daladala kwa maana IC na vyombo vingine vyote vinavyohusiana na kubeba abiria, tuna mabasi ya masafa marefu kwa maana ya kwenda mikoani. Pia tuna vyombo vya mizigo, guta zile za magurudumu matatu, tuna hizi kirikuu, tuna yani gari zote ambazo zinafanya biashara ya kubeba mizigo kwa namna moja ama abiria kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kujitengenezea kipato, lazima ziwe regulated na mamlaka iliyopewa mamlaka hiyo ambayo ni LATRA. Kwa mkoa wa Mwanza kazi zetu kama hivyo, kama kawaida zinazojieleza ni ku issue license, kwa maana kutoa leseni za usafirishaji kwa vyombo hivyo, pia kuvifanyia monitoring. Na monitoring kubwa tunafanya kwa upande wa vyombo vya abiria, hasa daladala na magari ya masafa marefu, kwa maana kuangalia udhibiti wa ukatishaji ruti, utozaji wa nauli zilizo sahihi, ujazaji wa abiria na vitu kama hivyo. Katika kufanya shughuli zetu hizi tunafanya kazi kwa pamoja na karibu zaidi na Jeshi la Polisi, kitengo cha usalama barabarani, ima cha wilaya, inategemea kuwa katika wilaya gani, ama cha mkoa kwa maana RTO. Kama tukiwa hapa mjini tunafanya kwa kushirikiana na RTO, lakini na madTO wake wote wa hizi halmashauri mbili ambazo ziko hapa ama wilaya mbili ambazo ziko hapa ambazo ni Ilemela na Nyamagana. Mara nyingi katika stendi zetu hizi mbili kubwa, Nyamhongolo na Nyegezi, zinafanyika kaguzi za asubuhi. Kwanza kukagua vifaa vile vinavyodhibiti mwendo kasi. Lazima afisa wa LATRA awepo pale kwa ajili ya kukagua vifaa vile kwa gari zinazotoka asubuhi na gari zinazotoka muda wowote, lakini mara nyingi asubuhi tunafanya huo ukaguzi kuona namna gani vifaa vile vina operate, vinafanya kazi kama inavyotakikana. Kwa maana kama unakuta kifaa hakifanyi kazi, kwa maana hakitumi taarifa, lazima fundi wa kampuni husika aliyeleta kifaa katika gari husika awepo eneo la tukio ama eneo la ukaguzi ili aweze kurectify tatizo lililopo. Kama linaweza kuwa rectified pale kwa pale, basi inafanyika. Kama litashindikana, busara huwa inatumika. Tunaangalia ni namna gani abiria wanaweza kusafiri bila kuleta usumbufu. Na hata kama afisa wa LATRA hatakuwepo, askari polisi ana uwezo wa kufanya pia ukaguzi huo na kutoa alert anapoona pana tatizo. Then maafisa wanafika pale kwa ajili ya kuweka ushirikiano wa kufanya kazi kwa pamoja. Tiketi za kielektroniki ni suala la kisheria, ni takwa la kisheria tunasema. Yaani sio hiari, ni lazima. Na hii yote kudhibiti swala zima la watu kuibiwa ama kutozwa nauli zaidi ya ile inayopaswa kuwa. Yaani tiketi ya kielektroniki inamsaidia mteja tuseme kulipia kile alichokula. Kwa maana unasafiri kilomita 5, basi unatakiwa ulipie kilomita 5. Sio unasafiri kilomita 5 unalipa kilomita 20. Kwa kutumia electronic ticketing inasaidia zaidi, kwanza mteja taarifa zake zinakuwa sahihi, zinajazwa sahihi, hakuna ugonganishaji ule wa siti. Mteja anapata destination, start point na end point iliyo sahihi, jina lake linakuwa liko sahihi, namba yake ya simu, siti na vitu kama hivyo. Tofauti na zile tiketi za kuandika kwa mkono, zile mara nyingi wanavyoandika, hata unakuta tiketi ukiichukua ukisoma unaweza ukakataa kama ni ya kwako, hata jina lako utakuta limekosewa na vitu kama hivyo, ama halipo kabisa, lakini mtu amepewa tiketi. Kwa tiketi ya electronic ni kitu ambacho tunakifuatilia kwa karibu sana. Yaani hata hapa tunapozungumza vijana wako field wanaangalia swala hilo kwamba lazima kila mmiliki wa basi la masafa marefu hakikishe anatoa tiketi ya kielektroniki, na hilo linafanyika na linafuatiliwa, linasimamiwa sana. Kwa upande wa daladala, swala la kukatisha ruti lipo, hatulikatai, lipo, na kwa kushirikiana na maditio wetu wa Ilemela na Nyamagana wanasaidia sana kulidhibiti, kwa maana kwamba mara wao most of the time wako barabarani tofauti na sisi. Kwa hiyo muda ule ambao yuko barabarani Anapopata malalamiko kama hayo, wanadhibiti zile gari, zinakamatwa, zinakuja hapa, tunazi penalize. Dereva naye kwa upande wa polisi kule anapewa stahiki yake, sisi huku mmiliki tunadili naye. Kwa hiyo huwa tunaidhibiti kwa staili hiyo. Lakini pia kuna zile ambazo zinalalamikiwa na wenyewe wa abiria, tunasema abiria anapokuwa na complaint kama hiyo, anafika ofisini hapa, tunamsikiliza malalamiko yake, tunamuita mmiliki na watendaji wake. Wakifika mezani tunakaa kama tuseme kamati fulani, tunajadiliana, hey, what happened, kimetokea hiki na hiki na hiki. Dereva atakiri na kondakta wake, basi tuna penalize, tunaendelea na taratibu zingine. Kwa mabasi ya masafa marefu, ukatishaji wa ruti kwa kweli sio tatizo sana, isipokuwa kuna tendency ya kwamba unakuta mtu mwenye kampuni lese ana magari 10, 20, lakini gari la njia husika labda limepata breakdown na tayari alishakata tiketi kwa wale wateja. Maana yake siku ya safari imefika, gari yake ya njia husika imeshindwa kufanya safari. Kwa hiyo jukumu lake yule ni either kujaza emergency, actually so either inatakiwa kujaza emergency permit. Emergency permit ni ile tunaita kibali cha dharura. Atajaza kile kibali cha dharura, ataelezea kwamba gari hii na hii imeharibika, ilikuwa ya ruti fulani, ninachukua gari hii ambayo pia ina leseni yenye ruti nyingine napeleka kwenye ruti hii, ili nini abiria wale wasipate kusafa, yani kuhangaika ili hali walishatoa pesa zao na wasivunje ile safari. Masharti ya kibali hicho ni lazima kwanza awe na ile logbook tunaita battle ya safari na ratiba ya basi ambayo imepata breakdown, ahamishie iende sambamba na kibali hichi kwenye basi ambalo linakwenda siku hiyo safari. Lakini kuna wengine ambao huwa wanaomba vibali vya dharura, kwa maana leseni za muda mfupi, I mean, not dharura, ni leseni tunasema short license, leseni ya muda mfupi kwa basi hayo hayo. Lakini mara nyingi unakuta kama yamekodiwa, ina safari ndefu, wanakwenda labda kwenye mkoa mwingine, misiba na vitu kama hivyo. Ingawa kiutaratibu kabisa kina kisheria kuna magari yapo kwa ajili ya shughuli hizo za kukodi ambayo tunaita special hire vehicles. Zile zipo kwa ajili hiyo kwamba mteja anapaswa aende akakodi kwenye vyombo hivyo. Kwa hiyo mara nyingi masafa marefu hizi wanatumia emergency permit pale anapata breakdown. Kama LATRA mkoa wa Mwanza tunawasihi na kuwaomba sana wamiliki wafuate sheria, taratibu na kanuni za leseni zao. Leseni zile wanazopewa zina utaratibu, wanapaswa wazifuate. Inapokuja kwenye swala zima la utembezaji wa gari ambayo haina VTS, let's say, hakikishe VTS yake inafanya kazi. Kwa maana VTS nazungumzia kile kifaa VTD tuseme, kifaa ambacho kinadhibiti mwendo kasi wa gari. Hakikisha kinafanya kazi muda wote. Na ndio sababu tunawapa zile accounts za VTS kama wamiliki waweze kufuatilia magari yao. Hakikisha gari lake lina kifaa cha kutupia taka, kwa maana tunahitajika wote ku observe usafi wa mazingira yetu. Ile biashara ya kutupa, mtu anakula ndani ya gari anatupa tu nje dirishani, haipaswi kuwa hivyo. Hakikisha gari lake lina seat belts zinazofanya kazi sawa sawa. Kila gari ya abiria lazima iwe na mikanda inayofanya kazi sawa sawa muda wote. Hakikisha kwenye gari lake wanaonesha picha ama kusikiliza miziki yenye maadili. Waache kuwaacha madereva na makondakta wanafanya wanavyotaka, kwa maana wanawekaga picha ambazo hazina maadili kwa utaratibu wa utamaduni wa Tanzania. Lakini pia ahakikishe kwamba madereva wake anaowatumia kwenye gari wamesajiliwa. Wafike LATRA wajisajili na wafanye mitihani. Hilo ni takwa la kisheria na ni lazima itekelezeke hivyo. Lakini pia ahakikishe sasa na crew wake yule conductor na utingo pia wamepewa elimu ya kuweza kuhudumia ili waweze kutoa good customer care kwa abiria wanaowahudumia. Manake mara nyingi unakuta kauli zinakuwa mbovu sana kwa wale watendaji wa magari haya, hii madaladala ama mabasi makubwa. Kwa hiyo mmiliki ni wajibu wake kuhakikisha kwamba anaweka watendaji ambao wana weledi, wanajua nini wanachokifanya. Wanajua kwamba hii ni biashara, lakini pia lazima niwe na lugha ama kauli nzuri kwa wale ambao watu nawatolea nawapa huduma husika. Pia wahakikisha kwamba tuna ushirikiano wa karibu baina yao na mamlaka. Kama kuna mkwamo wowote anaopata, basi tunamkaribisha afike ofisini aweze kuhudumiwa, atoe changamoto aliyokuwa nayo tuweze kuisikiliza kwa karibu. Na kingine labda upande hasa wa daladala waache utaratibu wa kukatisha ruti. Ikifika saa 10, saa 11, 12, kunapokuwa na watu wengi barabarani, unakuta daladala nyingi hazifiki mwisho wa ruti, na hiyo ndio inasababisha sasa kuna jam ya watu barabarani. Mtu anapochukua ruti hakikisha anaitendea haki, kwa maana sasa itafika kipindi Ni kwamba tunapokukamata kwa kosa la kukatisha ruti zaidi ya mara tatu, tutakufutia tu leseni yenyewe sasa. Maana kwamba umeiomba lakini huwezi kuitendea haki. Na pia daladala wahakikishe wanatoa tiketi kwa abiria. Malalamiko ya abiria wengi hawapewi tiketi zao. Japo utakuta analalamika, unaweza kumpa tiketi akaikataa, ni bora umpe aikatae, lakini usiache kumpa. Tiketi ni haki ya mteja, haki ya abiria, kwa sababu tiketi tayari ni mkataba wa makubaliano baina ya msafiri na msafirishwaji. Kwa hiyo anapoacha kumpa tiketi, maanake yule hata ikitokea tatizo anashindwa kujielezea, maanake ile pia ni document ambayo inamuelezea au inamsaidia kujieleza katika shida fulani anapopata. Kwa hiyo hakikishe pia usafi. Watendaji wa magari haya ya abiria wawe wasafi na nadhifu, wavae sare muda wote wawapo kazini. Waache kuvaa kama especially daladala, wanaita wenyewe kujaladia, anavaa nguo nyingine ndani za kwake, zaidi zile sare anavaa juu, sio utaratibu. Avae sare complete kama anaingia ofisini, ajue anaingia ofisini, waache kuvaa ndala, waache kuwa wako rafu barabarani. Yaani wajitahidi wawe wasafi, kwa sababu wanahudumia, unajua ni jamii, ni watu, watu wana matatizo mbalimbali ya kiafya. Mtu anakaa pale hajaoga labda siku tatu, alafu amevaa nguo chafu, anakuwa karibu zaidi na watu mle ndani. Kwa hiyo ajitahidi na yeye pia kutaka kuipenda kazi yake, basi awe msafi na nadhifu kama kanuni inavyohitaji.